Anaweza kuondoka. Tuanze na hilo. Unafikiri kwamba maneno yake yale yalimaanisha kwamba anataka kuondoka kweli ama watu wametafsiri kwa njia tofauti?
Nadhani kuna obviously kichwani kwake atakuwa anaanza kufikiria possibility ya kuondoka, kwa sababu kuna baadhi ya maneno ambayo alizungumza ni maneno ambayo kwa mtu ambaye anatafakari either ni yatakuwa na impact katika uhusiano wake na wachezaji, na hilo linaweza kuonekana kwenye jinsi ambavyo matokeo yanakuwa yanakuja, ama sijui unatafsiri vipi. Kwenye interview ambayo alizungumza nadhani na kituo cha ITV baada ya mchezo, alisema kwamba the players have spoken loudly, kwamba wachezaji wamezungumza kwa sauti kubwa juu ya nini wanataka kuachieve.
Ndio.
Kwa hiyo basically amezungumzia kitu ambacho kinamaanisha kwamba wachezaji wameshindwa kubuy kile ambacho yeye anawaelekeza, umeelewa? Kwa hiyo I don't think kama anaweza akazungumza hayo kama swala la hii kazi kuonekana kwamba imemshinda, aidha ni yeye kufukuzwa ama yeye kuondoka kwa kutaka yeye mwenyewe, sidhani kama liko mbali na fikra zake. Lakini pia kuna kauli nyingine alizungumza akasema kwamba "And we all know you cannot change 22 players", kwamba tunajua kwamba huwezi ukabadilisha wachezaji 22. Kwa hiyo obviously ana hint kufukuzwa kwake ama yeye mwenyewe kuondoka.
Okay, sawa. Ni kweli kwa sababu katika hali zote za kimpira tunajua kwamba mambo yakiharibika kwenye soka huwezi kufukuza wachezaji wote. Mara nyingi anaye take the fall mara nyingi ni kocha, na hivyo nafikiri analifahamu hilo. Kwa wale ambao tunakufuatia vizuri mitandaoni na kwenye uchambuzi wako na sehemu nyingi za habari, tumekuwa tukiona kwamba wewe ndio miongoni mwa watu ambao wanaamini kwamba Ruben Amorim amefeli. Na unafikiri kwamba hatatupeleka njia ya ahadi. Kwa nini mtazamo wako uko hivyo? Unafikiri kafeli wapi?
Cha kwanza ieleweke kabisa kwamba mimi sio shabiki wa kocha kufukuzwa kabisa. Mimi nimekuwa shabiki wa Man United kwa toka nikiwa na umri wa miaka 8.
Yeah.
So kwa umri wa miaka 8 all the way mpaka natimiza miaka kama 25, 24, nilikuwa nimezoea Man United ikiwa chini ya kocha mmoja, Sir Alex Ferguson. Na hata Ferguson alipoondoka akaja David Moyes, matarajio yalikuwa kwamba David Moyes anakuja kukaa naye muda mrefu kama ilivyokuwa kwa Ferguson. Kwa hiyo mimi hicho ndo kitu nilichozoea, na mimi siamini kabisa katika kufukuza kazi kocha. Mimi naamini wachezaji na kocha wanaweza wakakaa kwa pamoja na wakajadili kwa nini matokeo mazuri hayapatikani, na kwa pamoja wakaelekezana nini ambacho kinatakiwa kufanyika. Kwa hivyo I'm never a fan wa kocha kufukuzwa. Mimi naamini kocha anapaswa kupewa nafasi tena na tena na tena. Lakini sasa tunapozungumzia kocha kupewa nafasi, hupewi tu ile nafasi kama zawadi, unless labda timu ni ya ndugu yako labda ama ya shemeji yako ama ya baba yako. Ile nafasi lazima ui earn, lazima ile nafasi uifanyie kazi na uonekane kwamba unastahili, yani kuna some sort of direction ambayo sio lazima wewe uondoke, yani mnaweza mkakaa na mkajadiliana na kuona nini kinaweza kufanyika. Kwa hiyo ukiangalia timu zote ambazo makocha walipewa nafasi, hawakupewa ile nafasi pasipo kustahili.
Ndio.
Walipewa nafasi baada ya kuonyesha kwamba bwana, haya matokeo sio tu kwa sababu huyu kocha hana uwezo ama amepoteza trust ya wachezaji. Huyu kocha bado ana uwezo wa kufanya kitu kama tukifanya kazi kwa pamoja na kumsaidia pale mahali ambako kuna kitu fulani kimepungua. Kwa hiyo mpaka mimi nimekuja kufikia conclusion kwamba Amorim hawezi ku work out. Kwanza kabisa sio kwangu, sio issue ya tactics. Kabla hatujafikia tactics, mimi nimekuwa shabiki wa Man United wakati Man United ikiwa inaanza kuwategemea class of 92. Kwa hiyo moja ya sababu kubwa za mimi kuipenda Man United ni ule utamaduni wa kuwa inategemea academy players, wachezaji wa Kiingereza, kwa sababu ndio kitu ambacho nilianza kukiona na nikakizoea namna hiyo. Kwa hivyo my first sign trouble with Amorim ilikuwa ni treatment yake kwa Marcus Rashford. Unajua Marcus Rashford ameandikwa sana kwenye vyombo vya habari, mashabiki wanamsema kwamba ni mvivu, akimbii, lakini ni kwa sababu mashabiki wengi labda wanafuatilia vitu kwa juu juu, wanasoma hizi taarifa za vyombo vya habari, hawachimbi ndani kuona kama zina ukweli au la, kwa sababu media za Europe kama ilivyo huku kwetu tu zina taarifa nyingi sana ambazo sio za ukweli, kwa sababu media ni biashara na ni biashara ambayo inategemea hisia za watu, especially katika nyakati hizi ambazo tuko kwenye digital era.
Ndio. Ni biashara of course.
Si, maanake zamani unajua ilikuwa ni magazeti tu, na kwa hiyo hata story ambazo zilikuwa zinaandikwa kwenye magazeti, ukiona scandal inaandikwa kwenye gazeti kuhusu mchezaji, ujue hicho ni kitu ambacho kimetokea kweli, lakini pia imeshindikana hiyo story kufichwa mpaka ikafika magazetini. Lakini these days mtu hulazimiki kununua gazeti, unaingia tu kwenye website, una click ama unabonyeza link ya kwenye Twitter na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna stori nyingi sana ambazo zinaandikwa kuhusu Man United kwa sababu waandishi wa habari wanajua hisia za mashabiki wa Man United na wanajua kabisa kwamba the biggest consumers wa taarifa zozote kwenye mtandao kuhusu timu yao ni mashabiki wa Man United. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana viliendelea wakati wa Rashford, lakini havikuwa vya ukweli kama ambavyo inaripotiwa. Ni kwa sababu timu ilikuwa inataka kuwaondoa wachezaji ambao wanalipwa mishahara mikubwa, na sababu kubwa ya kuwaondoa ni kutengeneza mazingira kwamba hawa watu wameshindwa kufunction hapa, wanaweza kufanya kazi sehemu nyingine, kwa sababu you can imagine haiwezekani mtu ambaye Barcelona wanamrate ashindwe kucheza mpira Man United. We all know katika kipindi cha miaka 5 au 10 iliyopita Barcelona ni klabu ya aina gani na Man United ni klabu ya aina gani. Kwa hiyo kuamini kwamba Marcus Rashford amefanya kitu kikubwa sana ambacho hakiwezi kurekebishwa behind closed doors, hakiwezi kuzungumzwa na kumalizwa tu vizuri amicably, na yeye mwenyewe akaendelea kuwepo kwenye timu kwa sababu is a fan of Man United. Kwangu mimi hiyo ndio ilikuwa the first sign of trouble kwamba huyu kocha anaweza asiwe anaendana na misingi ya Man United ambayo ni kutegemea academy players. Hiyo imejitokeza kwa Garnacho pia. Inawezekana kuna mistake alifanya, sijui amelike story ambayo imeizungumza club negatively. He's a kid, ana miaka 20, 21. Huu ni umri wa kurekebishwa. You cannot give up on a kid kama hivyo. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni dalili nyingine, na kinachoendelea sasa hivi kwa Kobbie Mainoo. Tukiachana na hivyo, tunakuja kwenye matokeo. We all know kwamba Ruben Amorim amefanya vizuri akiwa Ureno na Sporting Lisbon. Na hata kabla ya hapo akiwa na klabu nyingine kama nadhani ni Sporting Braga, amefanya vizuri kwa wakati wake, lakini we can only judge you kwa kile ambacho tunakiona Man United na sio historia. Umeelewa? What we are currently seeing Man United baada ya mechi 29 za ligi na mechi nyingine karibu 10 za vikombe ni kocha ambaye ameshindwa kuwa convince wachezaji wake kwamba mfumo wake ni mzuri na unaweza kufunction, kwa sababu katika the way football inavyochezwa hakuna mfumo mbaya au mzuri, inategemea wachezaji wako wataperform vipi.
Yeah.
Tumewahi kuona Chelsea ya Antonio Conte ikifanikiwa ikicheza na back three. Sasa hivi Crystal Palace wanacheza na back three. Kwa hiyo back three kama
Wolves pia wanapiga na back three.
back three kama back three haina shida provided wachezaji ulionao wako tayari kufunction kwenye hiyo back three. Sasa wachezaji wa Man United walioko sasa hivi wameonyesha kabisa kwamba mfumo ambao Ruben Amorim anawachezesha wameshindwa kukubaliana nao, na ndio maana kwa maelekezo yake haya ambayo wanacheza nayo sasa hivi things are not working. Kwa hiyo it's not about technical problems zilizoko kwenye huo mfumo, kwa sababu na huwezi kusema pia kwamba wachezaji walioko ndio tatizo sana, kwa sababu wachezaji walioko kuna baadhi wamewahi kufanya kazi kwenye back three. Tumewahi kumuona Harry Maguire anacheza kwenye back three akiwa na timu ya taifa ya England. Of course haikuwa ni experiment ya muda mrefu, lakini ana uwezo wa kawaida wa kucheza kwenye hiyo system. Lakini as a whole wachezaji wote wa Man United wanaonyesha kwa vitendo kwamba wameshindwa kukubaliana na huo mfumo, na Wanaweza kufanya kitu ambacho kwa mujibu wa uwezo wao na mazoea yao wanaweza kucheza, and that's a back four. Lakini zaidi ya hapo, msingi wa back three ya Ruben Amorim ni tofauti na back three unayoona ya Crystal Palace ama ya sehemu nyingine. Na tofauti hiyo iko wapi? Tofauti hiyo iko kwenye jinsi ambavyo mnacheza,
Ama ya Wolves.
kama ambavyo mnacheza. Back three ya Man United inategemea zaidi midfielders wawili, na kwenye mechi za English Premier League unahitaji angalau midfielders watatu, kwa sababu midfielders wawili, mwenzio akichezesha midfielders watatu, wewe utazidiwa kwenye ile midfield battle. Whether unatumia back three, whether unatumia mfumo wowote ule, lakini kuwa na midfield two ni kitu ambacho hakiwezi kusaidia kushinda mechi za EPL. Kwa hiyo yeye katika insistence yake ya kuwa na midfielders wawili ambao anapendelea kuwatumia sasa hivi, kwa mfano anampanga Casemiro labda na Bruno ambaye anampanga chini, ni matumizi ya wachezaji walioko, kwa sababu wamekuonyesha kwa mifano na kwa vitendo kwamba hawataki kufunction kwenye huo mfumo specific.
Na Bruno. Yeah.
Kwa hiyo wewe kama kocha lazima uonyeshe kwamba una uwezo wa kubadilika kulingana na kile ambacho wachezaji wako wanataka, kwa sababu haiwezekani wewe kila siku ukawa unasajili wachezaji kwa sababu tu unahitaji wachezaji wa aina fulani ambao watafunction kwenye mfumo wako. Timu mwishowe itachoka na itakuja kuconsider kukubadilisha wewe mtu mmoja, kwa sababu hawa wachezaji walioko Man United, ukiachilia mbali hata mazoea tu ya miaka ya karibuni, tunaona kwamba wanaondoka Man United na wanakwenda kwenye better teams. Mwangalie Scott McTominay kaondoka United, Napoli ameenda kuchukua ubingwa.
Yeah.
Marcus Rashford anaondoka Man United.
Japo watu wata argue kwamba Serie A sio Premier League.
Again, sio ni argument ambayo haina mashiko kwa sababu timu za Serie A na Premier League katika misimu mitatu iliyopita ni zipi zimekwenda finali ya Champions League kuliko nyingine?
Of course Serie A wameenda mara nyingi.
How would that happen sasa kama Serie A sio ligi? Umeelewa? Kwa hiyo
Sababu yeah.
not about the formation, ni yeye mwenyewe kushindwa kufanya kazi kulingana na mazingira ya wachezaji wake, lakini pia that also means kwamba huyu ni kocha ambaye anakosa sifa ya kuadapt kulingana na mpinzani. Uliona kwa mfano kwenye fainali ya Europa ile, ulichokiona kutoka kwa Tottenham, ile sio aina ya football ya Ange, lakini kwa sababu alikuwa na uhitaji wa kushinda fainali aliadapt ili ashinde fainali, na ndio maana hata Jose Mourinho wakati United imefika fainali ya Europa aliwahi kusema, aliulizwa kwamba bana, wewe una promise kucheza football ya aina gani dhidi ya Ajax ambao wanacheza mpira mzuri unavutia machoni?
Dhidi ya Spurs. Ndio.
Akasema kwake fainali sio sehemu ya kwenda kuonyesha una uwezo wa kucheza mpira. Fainali ni ya kwenda kushinda, kwa sababu hakuna mtu anayekumbuka mtu aliyecheza mpira mzuri alafu akapoteza mechi. Zile stories za the best team lost huwa ni kama kupakwa mafuta tu kwa mgongo wa chupa. Kwa hiyo kwangu nilisha clock mapema kabisa kwamba huyu ni kocha ambaye kwa sababu ya kiburi chake na kujiaminisha kwamba system yake ni ideas zake ni bora kuliko kufanya kazi na mawazo ya wachezaji, hawezi kufanikiwa Man United, na it's only a matter of time tu kabla hajafukuzwa.
Kwamba ni swala la muda lakini hana maisha. Inaonekana kwamba Ineos wameamua kumvumilia kwa sababu taarifa zinasema kwamba mwanzoni kabisa alipoingia kwenye timu, nafikiri ilikuwa ni mwezi Februari ama Januari, ni kama kuna kipindi alitaka kuquit kutokana na ugumu wa kazi, labda aliona kwamba kazi ishakuwa ngumu, anataka kuquit, lakini sasa kwamba Ineos waliamua kwamba no, don't quit, tutakusupport na utaendelea kutupeleka kule ambako tunataka kwenda. Na juzi pia kumekuwa na hiyo taarifa kwamba anataka kuquit, na hivi karibuni dakika kama 10 zilizopita akiwa kwenye press conference ameulizwa hilo swali na waandishi wa habari, akasema kwamba wakati mwingine mimi huwa nakuwa hivyo, nataka kuquit na siku nyingine najisikia kama nataka kuendelea kuwepo ndani ya miaka 20 ijayo, ikitokea tu na matokeo ambayo anapata muda huo. Hiyo inakupa picha gani kuhusu aina ya mentality ya kocha tuliye naye? Kama ni kocha ambaye mechi ikipoteza timu anakuja na stories za namna hiyo, alafu inatupa picha gani na watu wengine wangependa kujua, especially kwa timu ambayo ina pressure kama Manchester United?
Ruben Amorim ni mtu mwenye kiburi.
He's arrogant, ni mtu ambaye anajiamini. Sasa unajua kiburi kinaweza kuwa na faida na kinaweza kuwa na hasara pia. When things are working na idea zako zinafanya kazi, unaweza kuwa na haki ya kuwa na kiburi kwa sababu si vitu vinatokea, lakini when things are you cannot afford kuwa arrogant, na you cannot afford kuwa arrogant katika mazingira ambayo yanamzunguka yeye mwenyewe Ruben Amorim, kwa sababu kila kitu sasa hivi kiko upande wake.
Yeah.
Amekuwa na pre-season na timu, wachezaji ambao waliondolewa kwa yeye kutaka wameondoka. Sancho hayupo, Marcus Rashford hayupo, Malacia hayupo, Antony hayupo, Garnacho hayupo, Kobbie Mainoo hachezi. Kwa hiyo hii timu unayoiona ukiondoa Casemiro, Harry Maguire na wengineo, 70% ya hii timu ni ya wachezaji ambao amewasajili yeye au walisajiliwa muda mfupi kabla yeye hajaja kwenye hii nafasi. Kwa hiyo hii ni timu yake ambayo inacheza kwa taswira yake yeye mwenyewe. Kwa hiyo unachokiona kinachotokea kila weekend kwenye mechi na hata juzi dhidi ya Grimsby ni mawazo yake. Sasa kama ukirudi kwenye interview ambayo alifanya baada ya mechi ya Grimsby, hakuna sehemu yoyote ambako alizungumza, ukiachilia mbali ile hint kwamba huwezi kubadilisha watu 22, unaweza kubadilisha mmoja. Hakuna mahali kokote ambako alionekana kuwa ana take responsibility kwa kinachotokea. Hakuna mahali kokote ambako anaonekana kiri kwamba bana, hii ni kesi ya mimi pia kushindwa kuwafundisha wachezaji, kwa sababu wewe kwa mfano ukiwa na mtoto wako anafeli shuleni, baada ya kuaddress shida zingine zote, mwisho utakuja kugundua kwamba labda walimu wake ndio hawajui kufundisha. Either hawajui kufundisha kwa maana ya methodology yao inaweza ikawa inaendana na walimu wengine, lakini haiendani na mwanao, ama whatever it is, lakini ni kesi pia walimu kushindwa kufundisha. Kwa hiyo kama wachezaji hawakuelewi na hilo linaonekana kwenye kile ambacho wanakicheza uwanjani, wewe kama kocha lazima uwajibike kwamba bana, hili inawezekana ni tatizo langu mimi kuwaelekeza hawa wachezaji, kwa sababu dunia ya football inakwenda ikibadilika kila siku. Kwa hiyo wewe kama kocha lazima pia uwe tayari kubadilika, uwe tayari kujifunza vitu vipya, uwe tayari kuadapt, kuangalia makocha wengine wana ideas zipi na uone ni jinsi gani ambavyo hizo ideas unaweza pia ukaziunganisha na ideas zako ukapata idea moja ambayo iko solid, iko vizuri. Kwa hiyo ukisikiliza interviews za Amorim, sio mtu ambaye ana take responsibility, ni mtu ambaye anatengeneza mazingira ya kuonekana kwamba yeye ni victim, na kwa sasa hivi anatengeneza picha kwamba yeye ni victim wa wachezaji ambao hawataki kumuelewa, lakini anashindwa kuelewa kwamba amekuja kwenye ligi ambayo ni ngumu sana, ligi ambayo ni vigumu sana kupambana kuchukua ubingwa, kwa sababu it's not about kinachotokea kwenye mechi dhidi ya timu kubwa, lakini kuna timu nyingine 15 ambazo kila siku lazima uwe una uwezo wa kuadapt kwa kile ambacho wanakipanga dhidi yako. Sasa yeye kwa kuamini tu kwamba kwa mfano, how do you say kwamba Kobbie Mainoo na Bruno Fernandes wanacheza kuwania nafasi moja kwenye midfield, wakati umewahi kuona the best performance ya Man United imekuja wakati wachezaji wote wawili wakiwa kwenye timu moja? Bruno is an attacking midfielder na Mainoo kama central midfielder next to another midfielder ambaye ni more defensive minded, ili yeye aweze kupanda na
Yeah, maybe Ugarte au Casemiro.
kuifacilitate timu. Ukiangalia kwa mfano fainali ya FA dhidi ya Man City, Bruno alikuwa mmoja kati ya watu wawili waliocheza mbele, kwa maana kwamba Bruno skill set yake inahitaji awe karibu zaidi na lango, kwa sababu kwanza anapoteza sana mipira, kwa hiyo let him poteza hiyo mipira akiwa kwenye eneo salama zaidi uwanjani, lakini pia sio mtu ambaye ana discipline ya kukaa na mpira ama kukaba.
Na goli.
Kwa hiyo kwanza kitu kingine ni kwamba ana misprofile wachezaji. Sasa hivi we are not getting the best of Bruno kwa sababu anacheza mbali na goli, lakini pia because of that we are not getting the best of mchezaji ambaye yuko kwenye hatua very crucial katika career yake ya kudevelop na kujua nafasi yake bora na kuendelea kuijifunza hiyo nafasi yake bora. Kwa hiyo when you say kwamba Bruno na Kobbie wanacheza kwenye position moja, it's a bit weird. Mimi sijawahi kufanya kozi yoyote ya ukocha, lakini I can understand simple thing ya kuwa profile wachezaji kwamba mtu kama Bruno mpunguzie majukumu ya ulinzi, muongezee majukumu ya kuchukua risks na kuiongoza safu ya ushambuliaji, na mtu kama Kobbie Mainoo mpe uhuru, usimpe jukumu kwamba wewe lazima ukabe ama lazima ushambulie. Let him flow kulingana na mchezo next to mtu ambaye kazi yake ni kukaba pase. That's how you get the best of Kobbie Mainoo, kwa sababu hata akiwa kwenye academy alikuwa anacheza kwenye pair midfield next to Max Ayodele ambaye ni defensive minded midfielder. Kwa hiyo yeye alikuwa anacheza box box kama unavyomuona Paul Pogba alivyokuwa anacheza Ufaransa next to N'Golo Kante, kwa sababu Max Ayodele ana energy ya kukaba, ni tackler mzuri, lakini sio tu tackler mzuri, ni mchezaji ambaye anaweza kudispossess mpira na akaanzisha shambulizi kwa sababu is a good passer. Kwa hiyo walitengeneza pair nzuri. Ku misprofile namna hiyo, alafu kwa mfano majuzi kwenye mechi ya Grimsby wakati tunakimbiza mchezo aliwachezesha wote wawili kwa sababu ushafungwa 2-0 na Grimsby, humuhitaji tena Bruno karibu na lango lake kuliko karibu na lango la wapinzani. Kwa hiyo another jinsi ambavyo ana misprofile wachezaji katika nafasi ambazo hawako comfortable nazo, lakini pia haziwezi ku get the best out of them.
Na goli. Asante sana. Umeelezea vizuri hapo. Nimependa ulivyozungumza kuhusu kwamba changamoto inaweza kawa isiwe mfumo, kwa sababu watu wengi tumezungumza hilo, labda ni kwa kutoelewa, labda kutojua, lakini watu wanasema tu labda back three ni tatizo. Na kuna mmoja hapa ameuliza, nafikiri swali labda ungependa kumjibu vizuri aelewe. Kuna mtu ameuliza kwamba kwa hiyo Ruben Amorim unasema kwamba ikiwa swali inauliza hivi, mimi mgeni nauliza, namuuliza mgeni vipi, Amorim akibadilisha mfumo, je, anaweza kufanikiwa au ndo atafeli kabisa? Unasemaje kuhusu hilo?
Inategemea na nitarudia nilichokisema kwamba it's not about the formation, ni utayari wa wachezaji. Sasa kwa mfano kwa kauli aliyoitoa kwa mfano juzi ya kusema kwamba wachezaji wamezungumza kwa sauti kubwa, this is a sign ya mtu ambaye ameanza kupoteza dressing room. Umeelewa? Kwa hiyo ukishaanza kupoteza dressing room inakuwa sio issue ya mfumo tena, inakuwa ni wachezaji ambao hawawezi kurespond to kile ambacho wewe una.